Tuangazie masuala ya afya ambapo imeelezwa kwamba idadi ya wagonjwa wa afya akili inatajwa kuongezeka nchini kila kukicha, na viongozi wa dini wanaelezwa kuwa ni watu muhimu mno katika kukabiliana na ongezeko hili ili kuzuia nguvu kazi ya taifa isipotee. Mwanaredio wetu Anwar Mkama anatupitisha katika taarifa hii.
Takwimu za Wizara ya Afya katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe iliyopo Dodoma zinaonyesha kuwa kati ya Julai 2021 hadi Machi 2022 kulikuwa na wagonjwa 79,619. Idadi hiyo iliongezeka katika kipindi cha kati ya mwezi Julai 2022 hadi Machi 2023. Wagonjwa hao walifikia 138,625. Kwa ujumla, Watanzania milioni 7 wanaugua ugonjwa wa afya ya akili kwa mujibu wa takwimu hizo. Nyumba za ibada zinatajwa kuwa sehemu ya suluhisho la janga hili.
Matibabu ya changamoto za afya ya akili ni matibabu mseto. Lazima kuwe na dawa, lazima kuwe na msaada wa wanasaikolojia na lazima kuwe na msaada wa kijamii, ikiwemo huo msaada wa viongozi wa kiroho. Kwa hiyo unapoamua kwenda na msaada wa kiroho peke yake ni shida. Ndio maana tunakuwa na wagonjwa wengi wanaofika hospitali wakiwa na hali mbaya zaidi. Ukimuuliza ilikuwaje, anakuambia mimi nilianzia kwa wataalamu wa jadi, baadaye nikaenda kanisani kwa viongozi wa kiroho wakaniombea, ila sikupata nafuu, na mwisho nimeamua kuja hospitali kwa sababu hakuna namna nyingine. Na
Wakati mwingine mtu anaweza akafika kwa daktari alafu akaanza kuelezea vitu ambavyo sio kwa daktari, nimesahau, kwa kiongozi wa dini, akaanza kuelezea vitu ambavyo katika hali ya kawaida kiongozi wa dini anaweza akavipeleka katika mlengo wa kiroho, ambalo ni jambo sawa kabisa, na kuona labda ni nguvu za giza, ni mapepo, ni imani za kishirikina na nini, kwa hiyo akamwombea. Lakini wakati huo huo hizo hizo dalili zinaweza ikawa ni dalili za magonjwa ya akili. Kwa mfano mwepesi tu, mtu anapokuwa anasikia sauti ambazo watu wengine wote hazisikii, au anaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni na ni yeye peke yake anaona.
Viongozi na walimu wa dini wanatoa neno juu ya hili.
La afya ya akili ni tatizo ambalo kwa sasa hivi limeenea na linazidi kuenea kwa kiasi kikubwa sana. Isije ikawa ndugu yangu ukamkumbatia mtu ukawa unampiga nyungu, ikafikia wakati unamsomea rukia, unamsomea dua tu, kumbe mtu huyo ndugu yangu ana afya ya akili. Vijana wanasema atakuchezesha ngoma tu, yani utasoma Qur'an utakavyosoma, utafanya nyiradi mbalimbali utakavyofanya, lakini mwisho wa siku mtu atakuwa anufaiki na kitu chochote.
Linakemea watu wanaodharau upande mwingine, na bahati mbaya sana mtumishi huyo wa kiroho anaweza akakuzuia wewe usiende hospitali, lakini mwenyewe ana attend kliniki mahali fulani, hata kama ni kwa siri, wewe usijue, kwa ajili ya kupata ushauri na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ningesema kwamba kuwazuia watu kwenda kutibiwa katika tiba zilizo rasmi ambazo Mungu ameachia mwenyewe vipawa kwa watu wake, hilo ni jambo lisilokubalika.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Dar es Salaam ndiyo ina wagonjwa wengi wa afya ya akili kwa kile kinachoelezwa kuwepo kwa harakati nyingi za kutafuta maisha za wananchi wa jiji hili la kibiashara. Anwar Mkama, TBC.
Shukrani sana Anwar Mkama kwa kuangazia suala hilo la afya ya akili, kitu muhimu kabisa katika